Sasa wacha niongee kidogo kuhusu Faruk. Wakati nilikuwa first year university, ilipata kwamba KANU ilikuwa imetolewa kwa uongozi. Uhuru ndiye, Kibaki ndiye alikuwa amechukua nafasi ya uongozi. Wakati huo tulikuwa kama student leaders, tulikuwa tunatafuta opposition leaders tufanye nao kazi, na tukajaribu kutafuta William Ruto ambaye siku hiyo alikuwa director of elections KANU, lakini alikuwa nje Eldoret North Constituency MP. Ndio nikapewa namba ya Faruk. Tulikuwa tunaongea na Faruk, anatupeleka kwa William atusaidie mambo ya siasa ya opposition, sababu unajua ukiwa mwanafunzi kazi yako ni kupinga serikali. Kwa hivyo nimejua huyu Faruk for many years, na iko kitu nataka niseme kuhusu Faruk. Huyu Faruk anafikiria ahead. Faruk thinks ahead. Unaweza ona Faruk hapa, ukikaa na yeye atakwambia ile kitu itafanyika in the next 10 years, ameshajua. Kwa hivyo Faruk, wewe uko na wisdom ile ulizaliwa nayo, hakuna mtu atachukua hiyo wisdom kutoka kwako. Nataka nishukuru wewe kwa ile kazi unafanyia president. Huyu Faruk, president akienda mahali, hata akikuja huku kwetu, yeye ndiye anatuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ndio mambo ya president nakaa sawa sawa. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana Faruk kwa kunialika hapa nikuje nisaidie kazi ya kanisa. Sasa wananchi, nataka mjue kwamba watu wengi wamesema mimi ni chairman ya Budget and Appropriations Committee. Hiyo ni ukweli, na sababu nimepata hiyo cheo ni sababu ya hiyo uhusiano iko kati ya Raila na President William Ruto. Ndio imefanya nikapata hiyo nafasi. Nataka niseme kwamba mimi kama chairman ya budget, mimi ni mtu ya mkono ya president. Sababu budget yote ya hii nchi ni ya president. Mimi ni mtu yao ya mkono tu, yeye na Raila. Wakisema nifanye hivi, nafanya hivi. Sababu president ndio ako na maono ya wananchi wote wa Kenya. Yeye ndio akizunguka kila mahali nchi yote, wananchi wanamwambia afanya hivi, tengeneza hii na hii. Sasa mimi ni mtu yake ya mkono, akiniambia afanya hivi, mimi nafanya hivyo. Kwa hivyo mimi nitahakikisha kwamba mambo yenu ya Rift Valley, mambo yenu ya huku Moiben tumeweka pesa, na nita remind president. Sasa ile ananiambia wekea wale watu wengine, nitamwambia president pale Moiben nilienda wanataka mambo pia ya pesa ya maendeleo. Na ya mwisho ni kwamba nataka niseme kwamba there is something that President Ruto has taught us in his politics. And I want to talk to my fellow leaders, my fellow leaders politicians. Wakati unaeneza siasa ya chuki, nataka ukome na uulize siasa ya President Ruto inaendeleaje. Sababu sisi hatukuamini itafika mahali President Ruto atatualika kwa siri serikali na afanye vile amefanya. Nataka pia niambie nyinyi kwamba mimi sasa hivi naangalia bajeti yote ya serikali. Nataka niwaambie hakuna sehemu ya nchi imebaguliwa kwa mambo ya maendeleo. Hata wale wanatukana president wanapata maendeleo. Juzi nilikuwa nimekaa kwa bunge na huyu mheshimiwa wa Muchomba ambaye sasa juzi wakati president alikuwa anaenda kwake anazunguka usiku kama na incite watu wasiende kwa mkutano ya president. Na nilikuwa nimekaa na yeye kwa bunge nikamuuliza, wewe wa Muchomba, kwa nini unafanya mambo kama hii na unajua kwamba kwako iko maendeleo moja na hii na hii na hii inaendelea? Kwa nini unafanya hivyo? Hata wale wanaongea vibaya wanapinga serikali, bado Rais Ruto anawapelekea maendeleo. Kwa hivyo hii lesson president ametuwekea ya kwamba Kenya ni nchi moja na kwamba Wakenya wote wanafaidika kwa serikali. We need everybody. Well, let's welcome our leader, Senate Majority Leader, Kericho Senator Aaron Cheruiyot ameingia. Hebu clap for Aaron Cheruiyot. Sasa nataka niseme kwamba let us learn from the politics of President William Ruto. The president is not leaving any section of this country behind. Development yote inapangwa kila mahali. Hata sisi wakati hatukuwa tumeingia kwa serikali, President Ruto alikuwa amefika, ametufanyia market, ametufanyia barabara, ameweka pesa kwa affordable housing huko Siaya, hatukuwa tunaunga yeye mkono. Yeye ni president anajali maslahi ya Wakenya and he means it. He does not just talk about it. Sasa nataka niambie wanasiasa, wakati unaendeza siasa ya chuki, think about the president. Just learn something from him. Sisi kama young politicians, we are learning so many things from the president because of the way he's doing his politics, the way he's running the country. He means It when he says that he wants a united country and he means it. Kwa hivyo mimi nataka niseme, let us support the president because of what he means for the country. The other thing which I want to remind you, countries are transformed by leaders who are bold. Countries kama Singapore, kama China, the reason China and Singapore have overtaken us because at some point sisi kama Kenya tulikuwa at the same level economically with China and Singapore. But they overtook us because they had bold leaders, courageous leaders, transformative leaders, leaders who could do development irrespective of whether people are happy or not. I think this is what President Ruto is telling us, that we need to transform Kenya now. We don't need to wait for tomorrow to do it. Things we are doing now like SHA, these are things which other countries did 50 years ago. But the president has said we must do it today because in the end, people will be very happy. So let us thank God for President William Ruto and let us pray for the president because in the end, our country is going to be a great country. And lastly, siku hizi watu wanaita Raila msaliti. So umesikia wakisema Raila ni msaliti. Wanasema Raila ni msaliti sababu walikuja na mafuta na walikuwa nataka Raila aweke kiberiti ndio nchi ichomeke, na Raila akakataa. Hiyo ndio sababu siku hizi Raila anaitwa msaliti. Wangapi walikuwa nataka Raila asaliti nchi? Raila angeweka kibiriti au angefanya nini? Wangapi walikuwa nataka Raila aweke kibiriti ndio Kenya iungue? Kwa hivyo Raila hawezi kuwa msaliti sababu Raila alikuwa on the side of Kenyans to protect the country for the future. Kwa hivyo watu wa Rift Valley, watu wa Kenya, nataka mjue kwamba sisi hatuwezi ingia kwa hii serikali vile tumeingia na tumeshika hizi nafasi ya kazi, nafasi ya serikali, na baadaye tuache President Ruto akae peke yake. Hiyo haitafanyika. Najua watu wengi wanaomba, wanaomba. Sasa wewe kama wewe ni Minister of Finance na unafanya kazi na Ruto, how can you in the end not vote for him to become second term president? Utakuwa na akili gani wewe na wewe unaongoza hiyo serikali, unatengeneza budget? Mimi ndio natengeneza budget sasa hii. Nitengeneze budget alafu siku ile ya uchaguzi niende nipigie mtu mwingine kura? Kwani mimi sina akili? Asanteni sana. God.